Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Leo hii tumekutana na Cholo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa ambalo tunaenda kuliangazia ni kuhusiana na mchezo wao wa CRDB Federation Cup raundi ya 32 ndani ya Meja Isamuhyo, na kwa ujumla wake mchezo ambao utawapa Simba pengine heshima mara baada ya kucheza dabi visiwani Zanzibar ndani ya New Amaan Complex. Bwana Cholo, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Mambo anaenda.
Kila kitu kiko sawa.
Tuanzie Zanzibar, tuanzie Meja Isamuhyo.
Popote tu sawa.
Goli lile bwana limezua taharuki huko na limesemekana goli halali la Selemani Mwalimu kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans watani zenu.
Naam.
Vipi wewe una lipi la kuzungumzia kabla hatujaelekea Meja Isamuhyo kuangalia mchezo wenu wa hii leo?
Goli lilikuwa halali na kila mtu aliona, lakini madhali refari alikataa, basi na ndio lishakuwa haramu. Sio halali tena, manake alijasimama. Lingesimama Simba alikuwa amevuna alama 3.
Bodi ya ligi na shirikisho la soka limeidhinisha kwamba goli ni halali, ndio maana ametoa adhabu kwa mwamuzi ambaye aliweka kizungumkuti mara baada ya goli kufungwa.
Hiyo inakuwa haisaidii sasa kwa timu. Adhabu inakuwa inafundisha kwa yule ambaye alifanya kosa, lakini kwa timu sasa itusaidii kitu, kwa sababu kama umemfungia mwamuzi leo miezi 6, lakini tayari Simba alishakosa alama 3, na ikumbuke kwamba Simba yeye anaongoza alama 5 na mpinzani wake, na unajua kwenye mbio za ubingwa Tanzania bara, ili ushinde ubingwa lazima umfunge mpinzani wako, na kama Simba ameshamkosa mechi ya kwanza, maana kuna nafasi inakuwa inazidi kuwa ngumu, kwa sababu Simba au Yanga kudropisha point na timu ndogo ni kazi kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya tena huko mbeleni, lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimetokea. Na waamuzi ambao wamepatiwa adhabu hizo inakuwa ni fundisho kwa waamuzi wengine. Next time mtu akipata mchezo wa Simba na Yanga ama dabi yoyote ile ama mechi yoyote ile, atajifunza namna ya kuamua sehemu kama zile.
Tumeshuhudia kuna adhabu zimetolewa kwa klabu ya Simba, lakini vile vile kwa Young Africans kwa makosa kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ambalo natamani tuligusie ni kuhusiana na imani zinazosemekana za kishirikina. Miongoni mwa adhabu imemkuta Duchu ambaye alisemekana kwamba alimwaga kimiminika kabla ya mchezo wa dabi. Ni kwamba kuna masuala ya mbuzi kuja kwenye basi, wazee wafupi, wazee warefu, labda hayo ndio yalifanyika New Amaan Complex kabla ya mchezo wa dabi, ndio maana adhabu labda ndio imeshuka kwa mchezaji wenu Duchu.
Ya, kwenye mpira unajua vitu kama hivyo havina afya na sio vitu vizuri kwenye football. Unajua kwa mfano kile ambacho amekifanya Duchu ni sawa kukutana na adhabu ambayo amekutana nayo, kwa sababu sio mara ya kwanza. Tumeona timu kama Young Africa, timu kama Dodoma, timu nyingi zimekutana na hili rungu. Umeshanielewa? Kwa sababu mwisho wa siku watu badala ya kuamini kwenye mbinu za mwalimu, baada ya kuamini benchi la ufundi na wachezaji, mtu anaenda kuamini kwenye ushirikina. Lakini ushirikina huu hauna tija, yani hauleti faida yoyote, kwa sababu kama ingekuwa hii unaweza kupata matokeo, Simba na Yanga naamini wangekuwa mabingwa mara nyingi zaidi ya Afrika kuliko timu yoyote. Hata National Ahli manake angekuwa nyuma ya Simba au Yanga. Lakini ile inakuwaga ni pressure tu ya mchezo, kwa sababu kuna zile yale makelele za mashabiki nje, wachambuzi, wadau wa soka mbalimbali kwamba kuna imani za kishirikina. Yanga unaona amemfunga Simba mara 6 mfululizo, katika mara 6 ambazo amemfunga Simba hakuwahi kupita geti kubwa hata mechi moja. Mechi zote amepita geti dogo, na akifika lazima atamwaga mwaga unga, atamwaga mwaga maji. Sasa unajua ile mentality watu wana set yani mind zao kwamba inawezekana Yanga anamfunga Simba kwa sababu hiyo. Lakini Yanga hapa nyuma alikuwa na timu nzuri kuliko Simba. Yaani huo ndio ukweli. Lakini mechi ya juzi ile imeakisi ubora wa Simba msimu huu, hasa dirisha dogo. Kwa maana Simba ana timu bora kuliko Yanga. Kwa sasa hivi Yanga imedrop fomu yake tofauti na Simba. Simba imepanda fomu yake na Yanga imedrop. Sasa na Simba alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda ule mchezo, lakini kutokana na pressure baada ya kupoteza mechi nyingi nyuma, na ndio maana amekosa matokeo. Lakini naamini kama wataendelea hivi, Yanga ataendelea na fomu yake hii na Simba ataendelea na fomu yake hii, nafikiri mechi ijayo Simba anaweza kwenda kushinda mchezo bila ushirikina, bila kwa kufanya kitu chochote. Akijiandaa tu vizuri anaenda kushinda mchezo.
Unatamani labda maamuzi yawe yanabadilishwa mara baada ya referee ama mwamuzi kufanya makosa kwenye mchezo ambayo mwisho wa siku unaigharimu timu fulani kukosa alama tatu ama ushindi ambao unapelekea maumivu kwa mashabiki na kwa timu kwa ujumla, kama ambavyo tumeshuhudia ndani ya New Amaan Complex, mwamuzi amewafanya nyinyi Simba mnungunike na kupata alama moja mara baada ya ile bao kukataliwa. Labda unatamani nini kifanyike ili kuweka kanuni zikae sawa, ili kesho na kesho kutwa mambo yawe sawia, hata kama referee anakunyonga basi maamuzi yanayotokea basi yanakuwa maamuzi yenye faida.
Kwenye football iko kitu hamna. Kwenye mpira hakuna kitu ambacho kinaitwa double punishment. Yaani adhabu mara mbili inakuwa haipo.
Yani adhabu ni moja tu, na ndio maana kwa mfano ikitokea mchezaji amefanya kosa uwanjani akiadhibiwa na mwamuzi, kwa maana labda amepewa kadi, umeshanielewa, hawezi tena kufungiwa michezo. Umeshanielewa? Kwa mfano kama kosa ambalo amelifanya Selemani Mwalimu, amempiga mtu, mwamuzi akuona, amemaliza mchezo. Kwa hiyo akawa hakuadhibiwa pale. Umeshanielewa? Amekuja kuadhibiwa na bodi. Ingekuwa ameadhibiwa pale, amepewa kadi, maana yake asingefanyaje? Asingeadhibiwa na bodi. Na ndio hivyo hivyo kwenye matokeo. Ikiwa mwamuzi labda ameshaamua, maana yake hayo ndo maamuzi ya dakika 90. Baadaye sasa inakuja kutokea adhabu kwa huyo ambaye amekosea. Sasa ukifanya tena maamuzi mawili mawili kwamba mwamuzi afungiwe na mtu apokonywe alama labda, au lile goli lisimame, itakuwa ni maajabu, itakuwa vichekesho, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa inapoteza ile ladha sasa ya mchezo wenyewe. Kwa sababu football uzuri wake ni kwamba lazima kutokee na hizo scenario, yani vurugu zile, refa hajaona, mara mtu lilikuwa goli offside, ilikuwa sio offside, na ndo raha ya mpira iko hapo. Kama wanaweza kuongeza kitu, manake kama wanaweza kuongeza VAR, na kama wanashindwa kuongeza VAR, basi adhabu ziwe tofauti na hizi ambazo watu wamezoea, kwa sababu kumfungia mwamuzi miezi mitatu, yani sio kama umempa adhabu kubwa.
Maanake adhabu ya miezi 3 au miezi 6 kwake haina shida.
Manake anakosa kwa ligi ya Tanzania hapa, manake anakosa mechi 6 labda au mechi 9, kwa sababu unakuta mwezi mzima timu kama Simba au Yanga anacheza mechi 2 au mechi 3. Imezidi sana mechi 4. Kwa hiyo mechi 4 sio rahisi sana. Umeshaona mechi 3. Sasa mechi 3 kwa miezi mitatu, manake mwamuzi anakuwa amefungiwa mechi 9 tu. Yani amekosa mechi 9. Next time anarudi tena. Waangalie kama kuna uwezekano, umeona refa yule amechezesha mechi ya Yanga na Namungo ameshushwa daraja. Umeshanielewa? Siku ionekane kabisa Arajiga ameshushwa daraja, yani ameshushwa daraja kutoka kucheza ligi kuu mpaka championship. Watakuwa wanajifunza, na pia wawe wanazalisha waamuzi kila baada ya muda. Kwa mfano tunao uwezo wa kuzalisha waamuzi kila baada ya mwezi, wakapanda labda wawili ama watatu. Umeshatusikalili, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania hatuwezi kuzika hii ushabiki wa Simba na Yanga. Yani hakuna binadamu wa Tanzania ambaye sio mshabiki wa Simba au Yanga.
Kwa hiyo naambia mpaka marefari ambao wanachezesha michezo ya dabi na wenyewe kuna upande wanaufurahia.
Yeah, of course. Yani
Sasa yule wajuzi aliyekataa goli alikuwa unaofikiria alikuwa upande gani?
hapana, unajua mwamuzi inawezekana pia pressure kwa ile tukio ambalo limetokea. Anaweza akawa yuko upande, inawezekana akawa Simba kabisa, ila kutokana na ile pressure ambayo alikuwa nayo sasa, namna mechi ilivyo na kwa ule muda, unajikuta anafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Umeshanielewa? Na pia anaweza pia akawa upande wa nani? Wa Young Africa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hayupo binadamu Tanzania hii sio Simba au sio Yanga. Akiwa tu anapenda football lazima atakuwa Simba au Yanga. Sasa ikitokea ndo muamuzi anatakiwa amue, inatakiwa lifungwe goli ambalo halina shaka.
Halina wasiwasi.
Yani halina wasiwasi.
La nje ya box.
Likitokea hilo ambalo halina wasiwasi, mwamuzi hapo sasa ndo anakuwa hana namna, hata kama timu yake ndo inakufa. Umeshanielewa? Kwa hiyo wa adhabu ziongezeke. Mimi kwangu adhabu nataka ziongezeke. Kama inatokea mtu amekosea kabisa, anaona kabisa, kama mfano kama Ramadhani Kayoko, hakustahili kabisa kubaki yani NBC.
Inabidi afutwe moja kwa moja.
Yani yule takiwa asiwepo kabisa kwenye mpira. Yani sasa mwisho wa siku hatuwezi kuwa na mwamuzi wa namna hiyo.
Sasa si utamharibia ugali bwana.
Umeshanielewa? Mwamuzi wa namna, huwezi kukosea matukio manne matano kwenye mechi moja. At least kama vile mwamuzi amekosea mara moja au mara mbili.
Mara moja.
Umeshanielewa? Lakini unakosea mara tano au mara sita kwenye mechi moja. Huyo sio hawezi kwa mwamuzi. Umeshanielewa? Tumeona mtu kama Arajiga, unajua Arajiga at least anakoseaga lakini mara moja. Lakini mara nyingine huwa anapatia. Kwa hiyo kidogo kuna ile aibu yani ya kumhukumu moja kwa moja, kwa sababu mchezo huwezi kupatia 100%. Tumemwona mtu kama Ndala mechi ya AFCON finali Morocco na Senegal. Ni refa wa viwango vya juu kabisa, lakini kuna wakati alishindwa kungamua baadhi ya mambo. Umeshanielewa? Aliacha goli la Senegal. Mwisho wa siku wa mchezo uka flow umeendelea, imetokea penalty. Penalty ilikuwa halali kabisa, lakini kutokana sasa Senegal washanyimwa goli kule, unaona namna ilivyokuwa.
Mambo yakawa si mambo tena.
Umeshanielewa? Lakini CAF baadaye alirudi wakaja wakaona kabisa kwamba hapa kulikuwa na miemko tu, lakini mwamuzi alikuwa sahihi. Inawezekana kibinadamu aliona ile sio goli, kwa sababu VAR alishamwambia kwamba hilo sio goli na ile ilikuwa ni penalty halali. Umeshanielewa? Kwa hiyo hayo yanatokea. Ila sasa mwamuzi huwezi kuwa na muendelezo wa makosa. Kama una muendelezo wa makosa, unatakiwa usiwepo kabisa kwenye football.
Bwana, tuangalie sasa mchezo ambao mnaenda kucheza hii leo kwenye kombe la CRDB Federation Cup raundi ya 32. Kwenye kurasa rasmi ya klabu ya Simba kuna ujumbe umeandika siku ya kuwinda mbuzi. Siku ya kuwinda mbuzi. Bwana, ujumbe unamaanisha nini kuelekea mchezo wa leo?
Unajua ukweli ni kwamba leo Simba amekutana na mbuzi. Yani ukweli, yani kama Simba amekutana na mbuzi.
Kakutana na
Yaani kwa namna
Kwa hiyo unamaanisha Simba mnyama kakutana na mbuzi mnyama.
amekutana na mnyama ya mnyama, yaani kwa maana ya ukubwa wa mnyama na udogo wake, ukali wa mnyama na udogo wake, kwa sababu B19 yuko mbali sana kulinganisha na Simba Sports Club.
Kwa hiyo ile picha yao kwenye logo yao ya kuonesha kwamba kuna kichwa kama cha beberu pale ndo kina akisi hiki walichokiandika Simba.
Kina kisi hiko ambacho kinatokea. Yani kwamba kilichoandikwa hapo ni kwamba ukiachana na picha ni kwamba namna timu zenyewe zilivyo. Simba Sports Club ni timu bora na ni timu kubwa Tanzania. Umeshanielewa? Ni timu ni unaweza kusema ni title contenders, ni mshindani wa hapa ndani, ana kila kitu, ametimia katika kila sehemu. Ni tofauti na B19 ambao wenyewe hata ligi daraja la kwanza sidhani kama wapo. Umeshanielewa? Kwa hiyo hii ni football, huwezi kuidharau moja kwa moja kwa sababu Simba ameshakutana na mechi za namna hii na bado akafungwa, akapoteza mchezo. Umeshanielewa? Alikutana na Mashujaa ambao walikuwa wako championship. Umeona? Ashakutana na Green Warriors, Simba akapoteza mchezo. Kwa hiyo inawezekana pia akutana na B19 akapoteza mchezo. Inategemea na namna Simba watakavyokuja na au B19 wenyewe watakavyokuwa wamejipanga. Lakini ukweli ni kwamba leo Simba anaenda kukutana na mbuzi. Maana yake mbuzi ataliwa tu.
Mbuzi ataliwa.
Yeah.
Bana, tuangalie kwanza namna ambavyo hii leo nyinyi mashabiki wa Simba mnatamani timu yenu ya Simba icheze dhidi ya B19 FC katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Mnatamani Simba wafanye nini hii leo? Wachezaji kama kina Ino Leomba kama watapata nafasi kwenye mchezo wa leo, unatamani wafanye nini?
Mechi kama hii lazima ushinde ili uendelee kuboost morali yako. Umeshanielewa? Kwa sababu tayari Simba kuna ule utulivu kidogo umeanza kupatikana. Baada ya kuja watu kama Libasse, mtu kama Anicet Aura, Innocent Loemba na urejeo wa Clatous Chota Chama na upande wa kushoto kwa Kibabage kule. Umeshanielewa? Kuna ule utulivu umeanza kupatikana na vile Simba alishapoteza mara 6 mfululizo na mpinzani, juzi anakuja kutoa draw na mechi ambayo Simba alistahili kushinda na amecheza mpira mkubwa sana. Tayari mashabiki wamekuwa na asilimia kubwa ya matumaini kuona kwamba timu yao sasa ina uwezo wa kucheza na timu yoyote hapa Tanzania na akapata matokeo. Itakuwa mbaya sana sasa umedraw na Yanga na Young Africa akiwa bora kabisa, mechi yenye ushindani mkubwa, alafu unaenda kufungwa na B19. Manake badala ya kwenda kupiga hatua moja mbele unarudi hatua 10 nyuma. Ni bora ufungwe na Dodoma Jiji, ufungwe na Mashujaa, au ni unaweza ukasema ni level ya juu ama ni level ya kati kwa Simba Sports Club kuliko kufungwa na B19. Hawa ni level ya chini kabisa. Umeshanielewa? Kwa hiyo Simba ili aendelee kuboost morali yake na aendelee kuaminisha mashabiki kuona kwamba sasa timu yao imeanza kuwa timu kweli. Afungwe B19 goli zisizopungua 3, wanawaenjoy mpira. Hapo ndo sasa wanaweza kuona sasa kwamba sasa tunaweza kucheza na mtu yoyote.
Bwana, bila shaka mchezo wa leo ni wa muhimu sana kwa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba mnapata matokeo na kusonga mbele raundi nyingine inayofuatia. Kombe hili la CRDB safari hii mnaweza mkalibeba kwa namna ambavyo natizama na timu ambazo zimefikia raundi ya 32.
Ni mapema mno kwa wakati huu kusema kwamba unalibeba ama ulibebi, lakini kwa namna Simba ilivyo na timu yake na timu yake na jina lake, yeye anastahili kubeba kombe lolote linalokuja mbele yake sasa hivi Tanzania. Yaani kombe lolote ambalo Simba anashiriki kwa sasa hivi, malengo ni lazima kuliwania hilo taji. Kwa sababu Simba mtu pekee ambaye anaweza kushindania naye ubingwa kwa namna yoyote ni na Young Africa. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa hizi hatua ambazo tulipo, tukishinda mchezo wa leo tunaendelea, tunasonga mbele 16 bora. Umeshanielewa? Tukitoka 16 bora robo finali. Kwa maana Simba at least, yani kwamba useme amefeli, amekutana labda na Young Africa ama Azam, alafu akapoteza mchezo, utasema amekutana na mkubwa mwenzake akapoteza mchezo. Itakuwa ni fedhea sasa Simba anatoka 16 bora ama hatua 32 ama robo finali na timu ligi daraja la kwanza, timu iko championship, kitu ambacho Simba alishawahi kufanya. Ndio nimekutolea mfano na Mashujaa, Simba alishatoka. Mara ya kwanza Mashujaa anamtoa Simba, Mashujaa iko championship, mara pia anamtoa Mashujaa iko ligi kuu Tanzania bara. Tulishatoka sisi na Green Warriors wakiwa wanacheza ligi daraja la pili, sijui Simba ametoka. Umeshanielewa? Sasa kwa hizi kelele ambazo ziko hapa, watu wanapiga kelele Simba, Simba hii imepotea, Simba imepotea. Ili aboost morali yake, kama atakosa ligi kuu Tanzania, basi at least ashinde CRDB. Na kushinda CRDB ni rahisi kwa sababu ni mechi moja moja tu. Ukishinda unaenda mbele. Ukishinda unaenda mbele. Maana yake target ni kwamba tushinde michezo hii. Ikitokea tumekutana na mtu yoyote hapo mbele tumfunge ili kushinda ubingwa. Maana yake tutakutana na Yanga ama Azam.
Kwa ubora alionao Simba sasa hivi anaweza kumfunga Yanga, anaweza kumfunga Azam. Kwa hiyo tukikosa ligi kuu Tanzania bara, basi Simba at least aondoke na CRDB. Hapo itakuwa yani hatujakosa yote. Umeshanielewa? Sio mtaka yote kwa pupa. Yani si hatujataka yote kwa pupa, maana tukikosa moja tulipate moja.
Yakitokea yale ambayo yaliwahi kuwatokea zamani, mliwahi kufungwa raundi bila shaka ya chini kabisa na timu moja ya chini kabisa mliweza kuondolewa knock out, mkaondolewa na timu ndogo kabisa. Yale yakijitokea hii leo, manake itakuwaje bwana Cholo, shabiki wa Simba?
Utakuwa ni msimu wa tofauti sana na msimu ule, kwa sababu Simba msimu ule anatolewa na Mashujaa. Simba alikuwa kwenye kiwango bora kabisa. Na mashabiki hatukupiga kelele tulipotolewa na Mashujaa, kwa sababu Simba tulikuwa na guarantee ya kushinda ubingwa. Umeona? Tulikuwa tuna uhakika wa kushinda ubingwa wa ligi Tanzania. Umeshanielewa? Alafu tuliona namna mwalimu alivyopanga kikosi. Kwa sababu tulicheza na Mashujaa kwa kuwadharau, walikuwa kina Meddie Kagere, Chama Clatous, John Bocco waliwekwa nje wakawa kucheza kabisa huo mchezo. Na Emmanuel Anodiokwi, kwa maana tulikuwa tunaamini kwamba hawa ni Mashujaa kwa championship hawezi kutufunga. Kilichokuja kutushangaza ni wakaja kututangulia goli mbili. Umeshanielewa? Tumetangulia goli mbili, sasa tukaona mbona kama tunataka iwe fedhea. Mwisho wa siku mwalimu ndo anawainua kina Chama, Meddie Kagere, tunaenda tunasawazisha zile goli. Lakini nakumbuka Dida anafanya kosa dakika za jioni, Mashujaa anapata goli la tatu na mchezo wanaenda wanazuia na mchezo unaisha hivyo. Tofauti na msimu huu ni kwamba msimu huu Simba guarantee kusema anabeba ubingwa NBC sio rahisi, kwa sababu wapinzani wake wenyewe pia wapo kwenye mbio za huo ubingwa. Tofauti na msimu ule kwamba tuliwaacha mbali sana. Msimu huu Simba anafanana na Yanga, Simba anafanana na Azam, Azam anafanana na Yanga, Yanga anafanana na Azam, kwamba yoyote ukidilei ukipoteza mechi mbili tatu umepoteza ubingwa. Sasa kama unapoteza leo unatolewa na timu ndogo kama hiyo, maana yake utawarudisha sasa mashabiki kwenye ile hali ya kuamini Simba yao bado haiko sawa. Umeshanielewa? Kama unafungwa na Mashujaa au unafungwa sijui na B19 au unaenda kufungwa sijui na Lipuli, maana yake Simba hii haiwezi kushindana na Yanga ama Azam, wataanza kupiga hayo makelele. So ili mradi kuendelee kupoza, tuendelee yani Simba iendelee kupoa. Hizi timu ndogo ndogo unahakikisha kwanza zote unapiga. Kwa mimi ningependelea yani mwalimu aache asiende na hiyo nadharia ya kusema hii timu ndogo tutawafunga tu. Na unamwekea ule ule mpilipili tu. Yaani mpilipili kwanza anapigwa mtu chuma take 3 4, afu ndo unaanza kuingiza watoto sasa waende wakaenjoy football.
Manake ushindi dhidi ya B19FC lazima nyinyi muupate leo ili muhakikishe kwamba mnapata nafasi ya kusonga mbele kwenye raundi nyingine inayofuatia na hatimaye pengine kuchukua ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup msimu huu.
Yeah, of course, na ndo malengo makubwa ya Simba Sports. Ikitokea amekosa ligi kuu basi achukue kombe moja kati ya ligi kuu ama CRDB Confederation.
Neno lako ambalo natamani kuwaambia watazamaji wetu wanaokutazama hapa moja kwa moja, lakini vile vile mashabiki wa Simba ambao watafuatilia kandanda mara baada ya dakika 90, nini ambacho kitajiri, zungumza nao hivi sasa.
Mimi sina cha kuambia watu wote zaidi ya kuambia Simba Sports Club kwa sababu ndo chama letu. Naendelea kusisitiza tu pale inapotokea matokeo ya tofauti kwa namna yoyote, hiyo ndo football ilivyo. Na kauli yangu napenda kuwakumbusha kila siku, football ina tabia ya kuwakumbusha watu yale ambayo wameyasahau. Ukiamini timu yako bora kila siku, wewe huwezi kupoteza mchezo. Kuna siku utakuja kukukumbusha sehemu ambayo wewe huamini kwamba hapa leo mimi naweza kupoteza mchezo, na unaweza ukapoteza. Umeshanielewa? Sasa ikitokea Simba anapoteza mchezo kwa maana ameshinda, amefungwa, waache kukimbilia kwenye vyombo vya habari na kwenda kuwasimanga wachezaji, kwenda kusimanga viongozi, kwenda kusimanga benchi la ufundi, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kwenda na matokeo mfukoni. Umeshanielewa? Ukienda na matokeo mfukoni kwa kuamini wewe timu yako itashinda tu, mwisho wa siku utakuja kutukana watu. Huu ni mpira. Iangalie kwanza timu yako namna inavyocheza. Umeshanielewa? Tazama na muda wenyewe, tazama makosa, nini kimepelekea ukapoteza huo mchezo. Kukimbilia kwenye vyombo vya habari, mnaenda kuwapa pressure wachezaji, mnawapa pressure viongozi, mnawapa pressure benchi la ufundi, na ukizingatia kwa wakati huu huwezi kubadilisha chochote mpaka mwisho wa msimu, kwa maana lazima tuende dirisha kubwa ndo watoke baadhi ya wachezaji waingie wachezaji wengine, ndo mwisho wa siku mnawapa pressure kiongozi, anaondoka mwalimu. Ameondoka Fadlu Davids hapa kwa sababu ya kufungwa na Yanga tu ngao ya jamii. Umeshanielewa? Kipindi ambacho tulikuwa tunao uwezo wa kumwacha tukamvumilia, umeona? Tukamvumilia, pengine huenda angefanya jambo. Tumekuja tukapoteza, tumekuja hapa tumetolewa kimataifa, kelele zikaanza, watu hawamtaki mwenyekiti Murtaza Mangungu. Mara siku mbili tatu hawamtaki mwenyekiti. Kwa maana watu wanawapigisha shoti makusudi kwa ajili ya kuwapotezea timing kwenye kuwania ubingwa msimu huu.
Kwa hiyo tukiingia kwenye huo mtego, Simba hawezi kwenda kuwa bingwa kombe la aina yoyote, kwa sababu Yanga anazijua vizuri propaganda za nchi hii. Anajua namna ya kushinda ubingwa nje na ndani. Kwa hiyo tukiendelea kupiga kelele, tukawashutumu viongozi, benchi la ufundi na wachezaji, wao nao binadamu hawezi kujisikia vizuri. Mwisho wa msimu taendelea kusema tu GSM anaharibu ligi na anaharibu ligi. Sisi tuandae timu yetu, tuwape moyo wachezaji wetu, tuwape moyo viongozi wetu na benchi la ufundi. Mimi naamini Simba kama hajashinda NBC Premier League msimu huu, anashinda makombe yote ama moja kama CRDB Confederation.
Bwana, mimi nitakutafuta mara baada ya dakika 90 katika mchezo ambao mnaenda kucheza leo, na bila shaka tutajua mbivu na mbichi kwamba je, mmesonga mbele ama ndo shughuli imeishia kama ambavyo mliishia hatua ya makundi kwa kushika nafasi ya ngapi? Mlishika nafasi ya ngapi kwenye kundi?
Sisi tumemaliza wa mwisho.
Wa mwisho, umeona?
Hakuna nafasi pale, sisi tumemaliza wa mwisho.
Sio nafasi ya nne.
Sio nafasi ya ngapi? Yaani ile sisi tumemaliza wa mwisho.
Sio nafasi ya nne.
Ni msimu mbaya kabisa kwa Simba Sports Club hii, bora kabisa.
Bwana, shukrani sana. Na bila shaka mara baada ya dakika 90 nitakutafuta tuweze kuzungumza.
Asante sana. Sasa.